Hapa mjini Nairobi nakutana na mfanyikazi muuzaji wa nyanya. Nyanya anaiuza kwa shilingi 5, na nyanya hii tukivunja kuvunja na kuikuvunja kuvunjwa inauzwa kwa shilingi dhumuni 7 na senti 8. Ikikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inatuletea dhumuni 15 na senti 3. Ikikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inaniletea sufuri nane na pointi saba.
Okay, ae, kawaida yetu ni kama kawaida, bila shaka ni Sheenkayzoh ndani ya Vitu Sure Entertainment. Na before tuendelee na hii episode, kindly my fan, I request that subscribe, patiana comment hapo, ingia comment section, patiana advice. Na bro, mi naitwa Sheenkayzoh, nawe?
Mi naitwa CW Miguu ya Bata ama ukipenda Collins.
Ala, talanta iko, si ndio?
Kabisa.
Okay, ebu before tuendelee, onyeshana kwanza talanta mbele ya mafans wakutambue.
Oh. Mimi nina talanta ya uimbaji, nina talanta ya utangazaji.
Talanta ya uimbaji na talanta ya utangazaji, si ndio? Yaani una go through hiyo entertainment.
Naam.
Art, si ndio? At large, si ndio?
Kabisa.
Okay, kwa side naweza nikakwambia ufanye nini? Kwa uimbaji ama yeah, tuchapie kwa verse kidogo tu, ka kiasi tu.
Ni furaha kuu siku ya leo, ni furaha kuu siku ya leo, siku ambayo tumengojea kwa hamu, siku ambayo tumengojea kwa hamu.
Bas, ndo hiyo siku ambayo imengojewa bila shaka ni leo, na kawaida ni kama kawaida. Alafu ingia hapo comment section. Share pia video tupate support ya mafans at large. To increase hiyo number pia tutoke from 1K to 2K at least. So okay bro. Kwanza before nikupatie hiyo section ya kuweka hapa matangazo yako, nataka nikuulize kaswali kiasi, uko ready?
Kabisa.
Na si swali, nataka tu urudie ka jambo kiasi, si ndio? Uko ready?
Naam.
Okay, hebu sema shirika la reli la Rwanda lazinduliwa.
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 Eh? Hebu pronounce shirika la reli la Rwanda.
Shirika la reli la Rwanda lafunduliwa.
Aha, hiyo ni tongue twister moja moja yako. Niko na by the way tongue twister mingi na unaweza nipatia challenge.
Okay, acha nijaribu nione.
Okay, utajaribu baadaye, si ndio? Uone, si ndio? Okay, pia nikupatie time ya kupatiana matangazo ndani ya Vitu Sure Entertainment.
Naam.
Sababu pia sisi tunakuza talanta, si ndio? Na umepewa platform ya kupatiana hiyo matangazo yako. Kindly kiasi nipatiane hiyo matangazo.
Naam. Karibu kwenye matangazo ikiletea kwako na CW Miguu ya Bata. Naam. Habari za biashara. Hapa mjini Nairobi nakutana na mfanyikazi muuzaji wa nyanya. Nyanya anaiuza kwa shilingi 5, na nyanya hii tukivunja kuvunja na kuikuvunja kuvunjwa inauzwa kwa shilingi dhumuni 7 na senti 8. Ikikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inatuletea dhumuni 15 na senti 3. Ikikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inaniletea sufuri nane na pointi saba. Naam, kwingineko ukiangalia kijiko cha maragwe katika hoteli moja inaitwa Murume Estate inauzwa maragwe moja huuzwa kwa shilingi 5. Maragwe hii ukikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inatopea dhumuni 8 na senti 60. Ikikuvunjwa kuvunjwa na kukuvunjwa kuvunjwa inakupea senti 3 na pointi 4. Naam, hizo ndio mwisho za habari zangu ikileta kwako na CW Miguu ya Bata.
Na bila shaka kama hutaki kuvunjwa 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 kuvunjwa, hakikisha umesubscribe na umeshare hiyo video. Asanteni.